Abraham Kibet anayosema aliweza kulawitiwa mara tatu katika maisha yake. Safari ya kwanza ilifanyika akiwa na miaka 10.
4.
Safari ya pili ilifanyika akiwa na umri wa miaka 13 na safari ya mwisho ilifanyika akiwa na miaka 20. Wow. Pole sana.
Nashukuru nimepoa leo.
Abraham Kibet, paza sauti yako kidogo.
Asante.
Karibia mic.
Yep.
Ilikuwaje?
Nashukuru mwanzo, nashukuru kwa kunileta mahali hapa. Asante sana. Safari haijakuwa nzuri vile ama haijakuwa rahisi jinsi watu wanavyosema. The road has not been that easy, but I thank God kwa sababu kama si yeye kuniwezesha, labda ningekuwa nimeshajitia kitanzi. Mwanzo ilikuwa nikiwa darasa la tatu, wakati tulitolewa shule ya primary tukapelekwa boarding. It was a boarding school. So this head boy took over and aka take advantage. We were two kids. Aka take advantage over us and yes, in fact alikuwa amewekwa sasa kuwa kiranja for a head boy sasa wa shule, and I remember he was in class 6.
Head boy.
Huyu jamaa akachukua advantage of us and that thing killed my morale and ikafanya nikajikunja kabisa kimaisha kama Abraham sasa. So wakati huo wakifanya hicho kitendo
Alifanyia kitendo hichi akiwa wapi?
kwenye choo tulikuwa tumeenda kujisaidia watoto. So mimi na rafiki yangu, hapana, tukukuwa mimi peke yangu, na alitufanya tukiwa wawili, na alikuwa pia pamoja na rafiki yake.
Ilikuwa ni wewe peke yako?
So tulikuwa tumeenda kujisaidia, ile tu kujisaidia break ile unaenda kujisaidia.
Okay.
So tukabaki sisi ile vijana tu tunacheza cheza, tukija abruptly this guy was on us. Na bearing in mind sisi ni wale vijana wadogo, nguvu huna ile ya kujitetea, unaweza piga mtu ama upige nduru ufanye nini. Kisha akatu threaten. This guy had a small knife kidogo hivi, so ile fear ikaingia ndani kabisa.
Okay.
Yeah, and that thing made me to at a point kuogopa shule kabisa.
Ulipelekwa shule ya bweni na nani? Wazazi wako?
Na wazazi, tulipelekwa wazazi na dada yangu Noel, tukiwa class 3, because first born wetu, mimi ni mzaliwa wa pili kwa familia yetu, because our first born maisha yake yote amesomea boarding.
Okay.
So dad thought it was a good idea na akatupeleka boarding, which was also a good idea because hiyo shule ni nzuri sana na it was awesome. Yes, that's how, yeah.
Okay. So umetishiwa, ukajikunja, hukumwambia mwalimu?
Ile uoga nilikuwa nayo kuona ile kisu na kuona mimi nita threaten to, ikafanya tuka shrink away from telling. I didn't tell anyone, but I'm sure maybe my friend did, kwa sababu the next year yeye hakurudi hiyo shule.
Okay. Okay.
So nikabaki peke yangu, ile uoga, and bearing in mind also kwenye nimetolewa.
Uliporudi nyumbani hukumwambia mama?
Nilijaribu niambie baba, cause babangu na mamangu walikuwa, lakini sasa ile kulelewa pia, unajua nimelelewa ule kijana, ningefanya jambo ni kofi, wewe fanya hivi, wewe fanya hivi. So katika hata ile malezi ya uzazi haikunipatia ile ruhusa ya kujiexpress and just share out. I really admired kushare out because I was free to my mom more than my dad. Yes, I really admired to share out, but si kushare out, dadangu.
Uliogopa eh?
Niliogopa kabisa.
So ukarudi shuleni muhula uliofuatilia, ilikuwaje?
Yes. Huo mwaka it dropped my performance completely, na ile fear. It even made me nilikuwa na woga wa kuinteract na watu, bearing in mind this is a small boy. This is something that it's si kitu chenye cha kawaida, waona. So kidogo ilivunja ule morali yangu ya kusoma kiasi, class 4, class 5. So when nikifika class 5 ndio sasa alikuwa amefika class 8. He came again. Oh Jesus.
Ulikuwa wapi?
Tena tulikuwa kwa washing room. Tulikuwa tunafanya cleaning, tulikuwa tumemaliza cleaning because ilikuwa end year. Tulikuwa tumemaliza cleaning, tunafanya fanya usafi. So sisi tulikuwa tumeenda kuosha toilets. They came and there were almost again three of them. What I remember too, nikitokezea chini ya one of them, chini ya miguu, because I was very slim, nikaponyokea chini ya miguu. Mimi huyo forest, nilikaa forest the entire day.
Ulikimbia?
Yes, shule hiyo iko karibu na msitu, so nilikaa forest The whole day.
Okay.
Nikatafutwa, nikatafutwa.
Mm.
Ni njaa ilinitoa huko, by the way.
Okay.
Nikaja nikakula lunch. So nikija dada, yes.
Ulihepa kabla hujakufanyia kitendo ama baada ulihepa baada?
Hiyo time hakufanya hii, ilifanya yenye ya pili ilifanyika nikiwa form 1, not even not in class 5, because class 5 it was attempt and it was almost karibu afanye, but nikahepa kabisa, nikaenda form 4.
Mm. Okay. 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 Na ulikuja wakiwa wengi?
Walikuwa sasa watatu.
Okay.
Ah, watatu. Mi nasema ni Mungu alinikomboa pale.
Okay. So ukakimbia, kilichokutoa kwa msitu ni njaa.
Yes. Kwenye msitu ilikuwa ni njaa.
Ukarudi shuleni.
'Cause sasa ilikuwa tu karibu pale, so nikaja, dadangu tulikuwa tunasoma pamoja naye, dadangu naye akanotice, ndugu yangu yuko karibu.
Mm.
So nikamwambia dadangu, "Hey, mi nataka kwenda nyumbani."
Mm.
Thank God my dad naye hiyo wakati alikuwa akisupply vegetables kwa shule.
Shuleni. Okay.
Nakwambia dadangu, wakati niliona pick up ya dad, niliruka kwa ndani ndani.
Ulikimbia. Ukamwelezea.
Dadangu, baba yangu hatukukuwa na that close relationship, so hata sikumfungulia, sikumwambia what was happening. This thing imenikula all my life.
Oh. Okay.
Nimejifungua tu juzi after going through a period ya deliverance.
Okay. So ulitolewa shuleni na mzazi?
Sasa nikaambia babangu mi nataka kwenda home completely.
Mm. Mm.
Thank God tulikuwa tunafunga shule, tunataka kufunga shule.
Yeah. Yeah. Mm.
So I don't know what happened. Yeye akaongea na walimu, tukaenda nyumbani, but kufika nyumbani nilipigwa na dad, nilipigwa.
Mhm.
Him alifikiria labda huyu kijana, yes, alifikiria huyu kijana labda kuna venye hataki kusoma, kuna ile uzembe ambao umemwingia, so akanigonga.
Mm. Mhm. Mm. Yes.
And na, katika ile ule in my growing up with him, the relationship, we didn't have that relationship, so I didn't even talk to him and I didn't tell him, but I was paining inside.
Yeah. Mm. Mhm.
I really just wanted to share it out.
Mm.
I wish I
Mama, umesema ulikuwa na uhusiano wa karibu na mama.
Yeah,
Mbona hukumwambia mama?
mamangu naye, wajua sasa katika ule uzoefu na ule in the growing up setup tumekuwa nayo, ni kijana kuja fanya, nenda fanya hiki hivyo.
Mm. Mm.
We were raised up knowing how to work. We were raised up just doing everything.
Okay.
So sikumwambia na nilikuwa naogopa. There's a time hata walikuwa na exchange some words. Also that one contributed to the same. Nikaona, hii mazee, sitasema this one out to anybody.
Mama na baba
Yes, they used to even to argue about me kiasi. So also hiyo no, ile tu ile kuzozana tu, unaona, labda huu kijana ulimtoa wapi, labda sijui nini, unasikia maneno machungu machungu pia.
wakisemaje? Mm. Mm. Baba anashuku si wa kwake.
Bana, nashuku eti si kuna siku aliisema jambo ambalo lilinivunja kabisa moyo.
Eh, eh.
Alisema siku moja ati akaambia mamangu, "Huyu kijana utamrudisha kwenye utafuta ulimtoa."
Ulimtoa?
Ai, nakumbuka mamangu ni mtu wa kanisa, huyu ni mwombezi, huyu ni a church person.
Yeah. Yeah.
Hiyo kitu, it killed my morale because one, it was one on one na wanasikia dada akiambia mami hivyo, ah, ikaniua.
Mm, mm, mm.
So bearing in mind also pia hiyo ilichangia, nikainyamazia.
Kwa mtoto tena ulikuwa na, unajua sasa ushakuwa mtu mzima. Class 5 you're what? You're 13?
13 there, 14, yeah.
Yeah. Actually 5 you're 11, 12 thereabout.
13.
Unaelewa iliathiri vipi maisha yako kujua kwamba hata baba anashuku wewe sio wake?
Mimi si wake.
Mm.
Ilifanya nilikuwa kijana ule solo. Wacha nitumie solo kwa sababu si ule kwa pekee kabisa, yani ningeishi maisha hiyo pekee, kwa sababu kwetu mimi ndio nilikuwa mchungaji wa ng'ombe.
Mm, mm. Yeah. Mm. Mm.
So most of the time ungenipata niko na ng'ombe, kutoka shule ni ng'ombe, hivyo hivyo, yeah.
Mm. Yeah.
So iliniadhiri hata ile uhusiano, ati unakuta kama vijana wako na wasichana nini kidogo haikuwa.
Yeah. Mm. Mm-hmm.
Na pia ilichangia nilikuwa nachukia wanaume sana sana, including my dad.
Really, eh? What?
Nilichukia wanaume sana sana sana. Ningeona wanaume nahisi hawa kuna jambo wanataka kufanya.
Yeah. Ulikuwa una imani na mwanamume yoyote?
Kabisa kabisa kabisa.
Okay. Fast forward. Unasema ulilawitiwa tena ukiwa na miaka 13 kama umeenda form 1.
Now, yes, nikiwa form 1 nikiingia, wajua nilijoin shule wakati wa monolization ile.
ILIKUAJE? Mm. Yeah.
So yes, bullying was something.
Bullying. Yeah.
So nikiingia hata the first day mimi sikujua hata mattress yangu ilienda wapi.
Mm.
Nililala na rafiki. So huyu rafiki akataka ku take advantage also over me.
Nikaenda kuripoti kwa mwalimu wangu, na huyu
Huyu rafiki alikuwa mkubwa wako kiasi gani?
alikuwa form 3.
Okay.
Alikuwa form 3 because ni wale wanakaribisha form ones.
Yeah. Mulikuwa na ile this is my daddy, this is my mommy.
Oh yeah, so that was my dad.
Okay. So daddy. Okay.
So wakati nilienda kuripoti kwa mwalimu ambaye alikuwa a CU patron wetu na pia alikuwa board master wetu.
Yeah. Okay.
Ha, it happened a day akaniambia, that day akaniambia, "Abraham, I know these things happen in school, don't mind. Unaona hapa ni shule ya vijana." Nilisikia kama naweza chapa mwalimu kofi, bearing in mind, yes,
What? He was trying to normalize this.
he was trying to normalize that. You'll be shocked. He's the same person who did the second sodomy.
Oh no.
I went, there's a time alitoka.
Oh no.
Yes, it happened, my sister. Now I can talk about it and smile about it because God has delivered me out of it.
Your friend attempted, but he didn't.
He didn't. He didn't. Yes.
So huyu mwalimu umekwenda kwake kumripotia what had just happened, ndio akakuja akakugeukia.
Yes. Alikuja akafanya sasa hilo jambo after a while. Because sasa alikuwa rafiki, sasa nikajua huyu ni rafiki, tumeongea.
Ilikuwaje?
So ili happen wakati alikuwa anaenda nyumbani, it was on a Friday, na alikuwa anaishi shule. So akatoka akani request mimi pia na rafiki yangu tungoje nyumba ile, tukue gatekeepers wa hao. So Friday ikaisha, Saturday ikaisha. He came back on Sunday. Kuja Sunday akaambia mwenzangu, alitupata kwa nyumba ni we were doing some cleaning. So akaambia mwenzangu, "Acha Kibet nisaidie kumalizisha usafi." Literally did I know also he was going to do the same. So mi nikaanza kuona some moves, and I saw the moves nilikuwa naona kwa former ule nani, head boy wetu.
Yeah.
He, kwenda kwa mlango, mlango ulikuwa umefungwa. To scream, niliscream ikaisha. He took advantage over me. The thing I remember tu nikitoka, wakati alifungua huo mlango hivi, mbio nilitoka, hata sikutaka kujua shule tena inakaaje. Ninakumbuka nikitoka na slippers, na nilikuwa na track ya shule na sweater na t-shirt ndani, na kutoka Lessos mpaka Kapsabet ni mbali, nilitembea.
Yeah. Yeah.
I ran.
Ilikuwa saa ngapi?
It was in the evening. It was in the evening because nakumbuka nikifika Kapsabet around ilikuwa kitu saa 4 hivi, saa 4 usiku.
Okay.
Thank God, mtoto wake brother yangu ambaye ni cousin yangu hakuwa amefunga shop yake hufanya salon. Akanishika pale akaniambia, "You cannot go now." Nikamwambia nataka kwenda nyumbani. Babake pia alikuwa pale, alinipa 100 bob ya kwenda home. Na hiyo time 100 bob ilikuwa mingi. So hiyo kitu ilinivunja moyo. I lost strength.
Ulienda hospitalini? Maanake wewe ni mtu mzima, wewe ni mtoto saa hiyo.
Saa hizo hata akili ya kwenda hospitali haiko. Haiko kabisa. Hata ufikirie hospitali, unafikiria why am I living? Ni kwa nini nilikuja dunia hii? Hivyo.
Okay.
Yes.
Andrew, samahani, Abraham Kibe atakuwa anatumalizia stori yake akituelezea safari ya tatu alipolawitiwa ilikuwaje na ameweza kupata usaidizi vipi, and why is he opening up right now? Inakuwaje sasa hivi anaweza, ni vitu ambavyo anaweza kuvizungumzia bila aibu, bila haya. Maanake unajua si rahisi kwa mwanamume kufungua roho yake na kusimulia story kama hizi, eh?
Sana sana sana.
Okay. Lakini pole jamani.
Nilishapoa.
Safi. Kuwaje leo mapema niko naye Abraham Kibe ambaye anasema, Kibet samani sio Kibe, ambaye anasema aliweza kulawitiwa sodomized mara tatu kwa maisha yake. Ya safari ya kwanza ilifanyika ikiwa class 3, safari ya pili ilifanyika ikiwa form 1 akiwa na umri wa miaka 13. Sasa hivi Kibet, tuelezee ilikuwaje, and because it happened the first and the second time, really mbona kujikomboa
Wajua mwanzo sikujua ni kuna spirit behind this until I met a man of God akanisaidia kujua ilikuwa ni pepo. Wacha nirudi kwa the way the third time happened. The third time ili happen kwamba nilikuwa naishi na mchungaji hapa na, yes, kwa nyumba moja.
kwa nyumba moja?
Nikija Nairobi aliniintroduce kwa kazi ya kwanza yake. Kwanza nilimjua kupitia my sister na ikahappen tulikuwa kwake. So a period of time ikapita, akani introduce kwa job. After job tukatembelea dadake mahali hapa anaitwa Karen tu.
So kufika kule tukakosa dada yake, tukapata kijana yake na msichana wake na mjakazi wa nyumba. So na ilikuwa late, sisi tukalala tu. Na ninachokumbuka after that ni nilipewa tu soda ya Sprite. Na kwa sababu mpaka wa leo mimi huchukia soda ya Sprite, nikiiona naona ni kama kuna madawa ndani, cause ndani yangu nilidhani nimekewa dawa ndani. So tukalala. After that waking up, nilikuwa nimebleed, dada yangu, nilikuwa nimebleed. So the only thing alifanya tukitoka Karen mpaka town ni "Abraham, I'm sorry." Tulichukua taxi, hatukuingia matatu. "I'm sorry Abraham, I'm sorry Abraham." So ndani yangu nikasema, kama ningekuwa Yesu ningefanyaje? But that time nilikuwa nataka kujiteketeza.
How old were you hii safari ya tatu ikifanyika?
I think 2020 something. I was 20, I was 24 there or 20 something, yeah, because already nishatoka shule, nimekuja immediately tu nimekuja.
Yeah.
So nikahisi, this is not me. I wanted to kill myself, by the way, completely. I took him kunishika mkono, kunibembeleza, all that, na nikaenda nikachukua nyumba Kangemi, sikurudi tena kuishi kwake. And that's how I started living now in Nairobi.
Ukiishi kivyako ulikuwa unatoa wapi pesa?
Alinikombolea nyumba. You will be shocked ati nilimsamea.
Okay.
Yes, na hiyo nyumba alinipatia sikujua, nilijua baadaye zilikuwa za kanisa, one of the rooms za kanisa ya za shule, so nikaishi hapo.
Okay.
But after that nikachange hiyo church.
This time were you telling anyone? I mean, hukumfungulia mtu yote roho.
No, sijawahi. This is the first time people are hearing it on air.
Wow.
Yes, and the first person who heard about this was my pastor through the Wings. Tunakuanga na kikundi cha women in church called the Wings and Beauty. Hapo ndio walijua the first story, the first platform God gave me.
Okay.
Yes.
Nikurudishe nyuma kwa ukiwa form 1, wakati ulilawitiwa na mwalimu, ulikimbia shuleni, ukarudi nyumbani, ukapatiwa fare na cousin kwenda nyumbani. Ulipofika nyumbani, what happened?
Sikurudi shule tena, sikurudi shule tena. Nilikuta babangu na mamangu wakiwa kwa shamba na auntie ambaye ni dadake mamangu.
Uliwaelezea?
Nilitaka kuelezea, lakini babangu alinichapa tena kidogo, akaniambia nimeacha pesa zake shule. So yeye aliona pesa tu, hakuona maisha ya mtoto wake. Yes, na hapo ndio mi husema kwa wazazi, tafadhali tuwe tuna we take care of our kids. Sometimes hata naweza kuwa nataka kukwambia kitu, lakini ule uoga umetia ndani yangu unakuwa ni vigumu sana mimi kukuelezea. So ile uoga ilifanya sikuwahi waelezea kabisa kabisa, na sikuwahi rudi shule.
So hukuwahi maliza shule tena?
No, my uncle, the late uncle called Musa, and my mom, they sought for us another position, another school nearby. So nilienda the following month now, the following term.
Ilikuwa ni boarding ama sasa ilikuwa ni day school, eh?
No, this one now was a mixed school. Yeah, day school, and yeah, that's how God rescued me.
Okay.
Yes.
Most of the time watu wengi wanaamini kwamba kijana yoyote anapolawitiwa ni kwamba amekuwa introduced to homosexuality.
Yes.
Ilikufanyikia?
Yes, and there was also accusation about that. Wakati niliingia in a church, after kutoka kwa hiyo church huyo pastor, nikaingia church ingine, accusation went all around up to date. They know Abraham is a gay guy and I'm not.
Okay.
Yes, I am.
So you're straight. Okay. Una girlfriend?
Yes, I have a girlfriend.
Okay. Umekuwa naye kwa muda gani sasa hivi?
Wamekuja wakikuja wakitoka, wakisikia story hiyo wanatoka, lakini sasa huyu ni wa majuzi tu, hatujakaa naye sana wakati.
Okay. Ushamwelezea?
Yeah, she knows the story.
Okay.
Yeah.
Kipindi hiki umeamka, umejipata, umetoka damu, ukiwa umelawitiwa na pasta, ulienda hospitalini?
Sikuenda hospitalini immediately. Sikuenda hospitalini immediately. That thing nilikuwa naogopa.
Why?
Sasa daktari nitamwambia ati nimefanyiwa hivi, how will he receive that? That thing only ilifanya sikuwa hata nafungulia mtu macho, as in mdomo namwambia hiki nimepitia hiki. But it happened wakati nilikuwa sasa after some years, that thing infected me. Nilikuwa na hemorrhoids kabisa, zilikuwa zimeendaenda kiasi. So every time ningeenda choo nashindwa, "Ai, aka kakitu kametokelezea huku ni nini hiyo?" So ikafika point ikakuwa too worse.
Worse kabisa. I went and ilifanya nilikuwa natoka Tamala, nilikuwa na hara damu, nilikuwa na hara tunyama.
Vipi?
Ningekunywa maji in like 5 or 2 minutes, ninaenda kuitoa na ni damu completely na some tunyama nyama in it. It reduced me. Nilitoka from 90 kgs, nilikuwa na weigh almost 49, 30 something there kgs, just reducing, na sio HIV.
Why?
I went to the hospital, wakapima. There's a time a doctor told me, "Abraham, go home, you are going to die." Nikamwambia daktari, sifi, maana najua mimi ninaishi, mimi ni mbegu ya Mungu na ninajua ninaishi. So it affected me kabisa completely. So after that ndio niliso I even don't know.
So ulikuwa na infection gani?
I even don't know how it affected me. I even don't know up to date, hata sijui nilikuwa natreatiwa nini. Yes. Because nilikuwa nimewekwa kwa madawa, nikuwe nakula ndio niishi. But ikafika last year part one, nikasema mi sikunywi dawa. So up to date hata sijawahi meza hata Panado.
Okay.
Yes. So I went, there's a friend who took me from home wakati that period nilikuwa mgonjwa, naitwa Boniface. Akanipeleka Nairobi Women's Kitengela. They helped me out a lot, a lot, a lot, a lot, and at least nikarudi. They talked to me, they counseled me, and that's how I came back.
Okay.
Yes.
Kama nilivyosema hapo awali, si kitu rahisi kwa mwanamume kufungua roho yake na kusema kwamba nililawitiwa tena safari tatu. Why? Inakuwaje sasa hivi unazungumzia story hii?
Now, after getting born again, I realized nisipoitaja, because the Bible says that we only overcome by the blood and by the testimony. Yes, and after hii period yote, this thing has cost me my life in a stagnation and in a bondage. I know there are some outside there ambao wako, maybe there's a boy outside there, labda amepitia kama mimi na hajui ataambia nani, labda ako na wazazi wakali kama wangu, labda ako wale watu ambao anatazamia wamsaidie, because all these people ambao wangenisaidia, they are a head boy is in leadership. My patron is a born again person, I expect so. This pastor is born again. These are people when we have something tunakimbilia ili watusaidie, but these people didn't help me out. So the enemy Yes, so the enemy took that advantage, akaniweka in a box.
Instead they turned against you.
He was fighting something that was in me. My pastor calls it as a star. So all this period, that's why, and I'm back to your question, why am I saying it right now? It is to help somebody also outside there ambayo anapitia maybe the same thing or even more worse, because there are more worse situations outside there ambazo wengi hawaelewi. And bearing in mind we men ni ngumu sana kuongelea vitu kama hizo.
Okay. Hakika. Nikurudishe nyuma, ulikuwa unazungumza na kusema kwamba once upon a time katika kanisa wengi walikuwa wanaamini kwamba wewe ni shoga.
Yes.
Kwa nini uvumi huu ulianza kanisani?
Huu uvumi ulitokea, ni kanisa ambayo nilijoin afterwards, eh?
Okay.
Ulitokea from a friend who was a friend to the pastor's family. So yes, the wife, by the way, knew it afterwards.
Yule ambaye alikulawiti
Yes, the wife knew it afterwards.
ulimwambia?
No, I don't know how the story went out.
Ilikuwaje?
I honestly don't know. Me, I'm this kind of a person, nitanyamazia kitu sana.
Okay.
So I don't know how it went out. Na huyu pastor akakuja akajua, so akasambazia wale wengine kwa this new church. Yes. It caused nikipata girlfriend hivi akijua.
Mke wake alikufuata?
No, hakunifuata, ni friends to friends, yeah.
Okay. Okay. So huo uvumi ulianza vipi?
Yeah. Uvumi ulitoka, I don't know how the pastor knew from the other former pastor. Yes. Hapo ndio sasa siwezi eleza, because nakumbuka tu nikiingia church nikaambiwa, yeah, one of the friends, nikasikia ati, "Don't associate with this guy. This guy is gay and he has mess up pastor's family life." I was like, "Gosh, you don't know what I've gone through, and you're saying here that kwamba nime mess up somebody's life." Yes. So that's the way it ilianza, I can't even tell.
Okay.
Yeah.
Niko naye Abraham Kibet, tukimalizia tu mazungumzo yetu ya siku, jinsi ambavyo aliweza kulawitiwa na jinsi ambavyo ameweza kuweza kupata nguvu na ujasiri kuja kuelezea stori yake, kusimulia stori yake, ni kwamba anataka kusaidia yoyote yule ambaye ameweza kupitia kitu ambacho ameweza kupitia, na pia kutahadhari wazazi, chungeni watoto wenu wa kiume jamani. Okay, 22494 nambari yangu ya SMS.
Una swali 020 44 45 975. Lakini kwa sasa niko naye Abraham Kibet. Kutit ni kuongea sana, eh?
Yes. Hey, umeelewa pia.
Angalau kidogo najua Kikale.
Yes.
Nirudi nyuma kidogo kabla sijaweza kupokea maswali, Kibet. Una wazazi, baba mama, okay?
Yeah, waliaga
Na haya yote yamekufanyikia. Wazazi wako waliweza kujua ni kitu gani mtoto wao alikuweza kupitia, hususan babako ambaye kile ukitaka kumuelezea kwa nini unataka kuacha shule anakuangukia na viboko.
Niseme sikuelewa, sasa ndio naelewa. Sikuelewa kwamba kulikuwa na kapepo ndani yangu ambako kalikuwa kanafanya ni hata nisijifungue kwao. There is where the devil wanted me to be. Na pia ule uhusiano kati yangu na babangu haukuwahi kuwa, hasa wazazi, haukuwahi kuwa. Ni mamangu kidogo tu karibu siku moja nimwambie, sikuwahi waelezea hata ndugu zangu, hata dada zangu. Labda leo ndio wengine ndio wanasikia kwa mara ya kwanza.
Okay.
Yeah, kwa sijawahi jifungua ndani. Nilikuwa na ule uoga wa kimwanaume, watu watanichukulia vipi, unaona?
Mimi ni mzazi na huwa kama sasa hivi naweza kujua mtoto wangu yuko hivi, huyu yuko hivi na yuko hivi.
Ndio.
Ukiona mtoto wako kidogo ni kama anatoka, hana ukaribu, unaweza kujua na kueleza. You know, just as a parent you can sense that I'm losing this child. Mamako, sana sana mama, aliona mali feel kwamba anampoteza mtoto wake.
There's a time alikuwa, but when she became sick na cancer, it also, I think, ikafanya tukakuwa tunamhurumia zaidi yeye kushinda yeye kutuhurumia sisi. Juu hapo kuna wakati alikuwa anatuhurumia sana. Aswa mimi, kuna wakati karibu nimwambie, by the way, kidogo hivi nimwambie, but in the process she just died.
Oi.
Yeah, so baba naye pia akaaga.
Baba. Okay.
Yes. So nikakufa nayo, kufa nayo kimwanaume. Unajua wanasema Kiafrika unakufa kimwanaume.
Kiwanaume.
Yes.
Nikuulize tu Kibet, were you this soft kabla kulawitiwa na sodomization ama vitendo ambavyo uliweza kufanyiwa mara tatu iliweza kupoteza identity yako, character yako, the inner you kama mwanamume?
No. Very true. Yeah, very true. There's a point nilijiuliza, am I living my life ama naishi maisha ya mtu mwingine? It changed me completely. I was parallel to everyone, including men. Mi mwanaume angeniambia nifanye kitu nifanye, singefanya. Yani naona ni kama kuna trap anataka kuniingisha ndani. Ilifanya nilikuwa nachukia any man in my life, including my pastors. Nilikuwa naona ai, basi no. Yeah. So it changed me completely. Initially, I was a very good church goer boy, very awesomely, beautifully. But hapa sasa, yes, I'm still a church goer, but a rebellious and a very arrogant guy.
Okay.
Yes, and then God came in, He just changed me completely and returned the initial purpose in my life.
Lakini mimi napenda sana Pora alivyosema kwamba wewe umesamehea, lakini kuna watu nyuma yako, kuna kijana, maanake uko hapa unasema kwamba niko hapa kwa sababu sitaki wazazi wafanye makosa ambao wazazi wangu walifanya, kutoweka watoto wao karibu, mtoto inakuwa hawezi kukaribia na kuzungumzia, kufungulia roho.
Ndio.
Mbona hutaki haki itendeke? Even if it was many years back. How old are you now?
I'm not 40.
40.
Yes.
Wow.
Yeah.
So seriously, huyu mwalimu kwanza ushawahi mzungumzia?
No, sijawahi. Wakati nilitoka shule nilitoka hata sidhani hata nikikutana naye naweza mkumbuka.
Okay.
Yes.
Na huyu pasta maanake wewe ulikuwa mtu mzima.
Nilikuwa mzima.
Huyu pasta mbona haki isitendeke?
Yeah.
Mbona hutaki haki itendeke?
Wakati mwingine mimi hujiuliza kama Yesu ningekuwa Yesu ningefanya vipi? Najua dadangu.
Wacha story ya Yesu, wacha story ya Yesu kwa sasa, because seriously, seriously, really Kibet, can you imagine kijana mwingine aende amwamini huyu pasta alafu kitu kimfanyikie the same way that happened to you?
Yes. Naam.
Would you forgive yourself?
Yes, I will. I will. Bearing in mind there's the spiritual part of it. Acha tutoke kwa physical part of it. You know, some people are fighting things that even they don't know why they are fighting them. So me nikiapproach the spiritual side of it, yes, I will forgive them completely. And yes.
Fine, up to you. But kusaidia wale watu wako nyuma yako, Because this pastor was married. By the way, were you living with him na alikuwa ameoa?
Okay, just when I came into Nairobi, he picked me. They were doing some recording, so and I can sing, so I joined that.
Oh, lakini alikuwa bado hajaoa.
Alikuwa ameoa, alikuwa na kijana na bibi yake wakati huo alikuwa mjamzito.
Okay. Okay.
Yeah.
So ulijipata vipi ukiishi naye?
Hivyo tu wakati alinichukua, alikuja kwa dadangu akamwambia dadangu kama anaweza kaa na mimi, cause ile period niliingia
So ulilawitiwa wapi? Kwa nyumba yake kule anaishi na mke wake?
kwa dadake.
Oh, kwa nyumba ya dadake.
Kwa dadake, maana tulikuwa tumeenda kutembea kwa dadake.
Okay. Okay.
Yes.
Na dadake alikuwa hayupo.
Dadake hakuwepo.
Okay.
Yeah.
So again, back to my question. Kwa sababu uko hapo unasema kwamba story yangu iguse maisha ya mtoto mwingine ama mtu mwingine.
Yes.
Mbona hutaki haki itendeke kwa huyu pastor ambaye yuko alive na kwanza wanakuharibia jina na kusema kwamba wewe ndio ulikwenda kuvunja familia za wenyewe? Mbona hutaki haki itendeke?
Acha nirudi bado pale. Acha nirudi pale kwa sababu ya wokovu dadangu. Acha kwa sababu ya wokovu.
Let me tell you, hata kwa Biblia, when you sin, kuna, thank you, the repercussions of the same.
Yes. Yeah, kuna repercussions of our sin. Yes.
Hata kama Mungu amekusamea, kama ulikuwa unazini, uko tu up and down, it doesn't mean utapata HIV, eh?
Naam.
You might get HIV or any other thing, lakini haimaanishi kwamba Mungu alikufanya nini, hajakusamea.
Naam.
Atakusamea madhambi yako, utasonga mbele, utajua nao jinsi ya kuishi na how to reform. Now that ushatoka kwa hiyo, saving another soul, what are you doing about it? Because seriously.
Okay, I will advise that person, whoever labda amejipata mahali kama pale. Kuna societies to run to. But Abraham want to approach it on a spiritual level, on side.
Okay.
Yes, yes.
Okay.
Because, by the way, if kama these foundations haziwezi kuwa dealt with, yes.
After umepona, umekuwa mtu mzima sasa hivi, huyu pastor mshaonana? Shakwambia pole.
Hatujaonana, hatujaonana. Yes. Ninachojua tu ali relocate from Nairobi, but hatujaonana dadangu.
Okay.
Naam.
Maswali mbili tatu hapo kutoka kwa SMS. Anaitwa Mutuku anasema anataka namba yako ili kwa sababu ana swali kuhusu hemorrhoids.
Yes.
Okay.
Okay.
Utatoa namba, are you comfortable to share number?
It's okay. Yeah.
Okay. Maneno yako Kibet yametia watu wengi sana ambao wamelawitiwa na wakafa moyo. Anasema imepatia watu wengi moyo.
Nashukuru
Hajatuma jina lake lakini nashukuru. Unavyofikia wazazi najua wamesikia na wachunge watoto haswa masaa ya COVID, watu ni wabaya mno.
sana.
Okay. Okay. Hiyo ni kitu kingine tofauti. Maneno yako ya mwisho ni yapi hususan kwa wazazi?
Haswa kwa wazazi, mi ningependa kuwasihi na kuwaomba wazazi, read signs ya watoto wenu, have time na watoto wenu, usiwe tu uachie watoto walimu ama maid. Hao ni watoto na Mungu amekupatia hawa watoto ili ukawalee. Na kwa our spiritual parents ambao ni our pastors, God pia amewaleta ama ametuleta sisi kwa mikono yenu ili mpate kutukuza. Sio a lot of pastors they misuse kondoo sana. Kuna misjudgment na let me use all the misses. So all the pastors out there, kondoo ambao Mungu amewapatia, tafadhali watunzeni kwa njia ambayo inapendeza Mungu, maana you will be answerable for every soul that God has brought in your way.
Okay.
Yes.
Unajuta nini kwa maisha yako Kibet?
Najuta the years I lost and the years nilikaa silent over this, because now I'm a very different person serving God. Hata ukisikiza nyimbo zangu ni nyimbo nzuri, zinapendeza Mungu, zinavutia mtu katika Ukristo. That's my main goal, kufikisha mtu. So najutia the years I wasted in silence.
Okay.
Yes.
Wow. Thank you.
Amen.
Kwa kijana yote aliyelawitiwa sasa hivi, una yapi ya kusema? Maanake sasa hivi unajua watoto wengi pia wako nyumbani wanasikiliza radio.
Wengi sana. Yes.
Ungeweza kusema nini kwa kijana yote ambaye ameweza kuwa sodomized na hajaweza kufungua roho yake na kuweza kumwelezea mtu yoyote?
No. Number one, don't be silent about that, because you don't know the mess you're doing about your life. It may cost the entire life yako kabisa kukuwa miserable. Mimi imeni cost relationships in life and friendship in life.
But wewe usinyamazie hata. Tafuta mtu ambaye unaweza enclose to, and your parents are the best people you can talk to. Mimi nilikuwa na ule upumbavu, si kuwaongelesha wazazi wangu, I wish ningewaongelesha pale mwanzo. But don't be silent about that. On a spiritual part of it, this is a bond. If you can't break and deal with it on that level, itakucost more things and dangerous ones.
Okay.
Awesome.
Thank you, Kibet. Asante sana kwa kuwa na ujasiri wa kuelezea story yako. Si kitu rahisi hakika.
Si rahisi.
And we seriously don't take it for granted. Nasema asante sana.
Mimi nashukuru.
Okay.